Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi. Wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kitabu tunachosoma leo ni Al-Kabairu, makosa makubwa makubwa, na mwandishi wake ni Adh-Dhahabiyu, na tulishasoma Al-Kabiratu Al-Hadiyatu wal Khamsuna, kosa kubwa la 51, al-istitalatu, kufanya mashambulizi, kuonea, kufanya maonevu. Tukasema ala dhaifi wal mamluki wal jariyati wal zawjati wadabati. Tumekwenda tukabakiwa na fasli mbili, vipengele viwili kabla hatujaingia kwenye Al-Kabiratu Thaniyatu wal Khamsuna, kosa kubwa la 55 ambalo adhal jari, kumuudhi jirani. Sasa tuanze na fasli hizi mbili tumalize, halafu tusogee na hilo kosa kubwa la 52. Faslun wa yukrahu, na ni makruhu, inakarahiwa, ni karaha. Karaha manake nini? Kwa lugha ya haraka haraka, karaha ni mdogo wake haramu. Kutoka haramu mdogo wake anakuwa makruhu. Umenifahamu? Watu wa usulul fiqh wanasema almakruhu huwa ma naha anhu shari'u binahyin ghairi jazimin. Makruhu ni lile ambalo mweka sheria amelikataza, ambaye ni Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelikataza, lakini katazo lake hakuliwekea mkazo mkubwa, hakuinsist, hakuemphasize, hakuweka shindikizo kubwa katika lile katazo, lakini kalikataza. Na watu wa fiqhi wakiulizwa ma huwa almakruhu, wanasema ma yuthabu tarikuhu wala yuaqabu fa'iluhu, ni lile ambalo mwenye kuliacha atapata thawabu kwa kuliacha la makruhu, lakini akilitenda haandikiwi dhambi. Hiyo ndo makruhu. Lakini huu ni msimamo wa watu wenye misimamo ya wastani katika dini. Watu wenye misimamo mikali wanasema makruhu pia inaleta dhambi, na kwamba lazima uiache, na ukidumu nayo utakuwa umefanya haramu. Hawa ni watu wenye misimamo mikali. Sisi hatuikatai misimamo hiyo ikiwa utajifanyia mwenyewe kwamba mimi mwenyewe kwangu makruhu ni dhambi, ni haramu, wewe mwenyewe ukajiwekea msimamo mkali, hakuna mtu atakuwa na tatizo. Lakini ukitoa fatwa sasa ukawahukumu watu kwa msimamo wako wewe mkali, hapo kidogo panakuwa na mashaka, kwa sababu maisha ya watu huwezi wewe kuyatawala kwa hisia zako wewe tu binafsi peke yako. Tumefahamiana? Kwa hivyo wako watu wanachukua misimamo mikali katika makruh na wako wanachukua misimamo ya wastani. Lakini katika mambo ya uchamungu ni bora vitu vikishakuambiwa makruh uviache. Hili tunakubaliana, ni bora kabisa. Sasa anasema wayukrahu, na ni makruhu qatlul hayawani, kumuua mnyama abathan, kwa mchezo tu. Mmekaa mnafanya mchezo tu wa kuua mnyama, yani mmekaa na manati zenu, aliposema tupige njiwa au kunguru, mnawapiga tu ovyo kuwaua kwa mchezo tu. Wako wabaya wenye maudhi, na hata kunguru akifikia kwenye maudhi makubwa anaweza kuuliwa, lakini kukaa tu mnaua wanyama kwa mchezo tu, hii ni makuruhu kubwa sana. Ruwiya, imepokewa ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka Mtume sallam, annahu qala, kwamba akasema, man qatala usfuran abathan ajja ila Allah yawm alqiyamati wa qala ya rabbi sal hadha lima qatalani abathan wa lam yaqtulni limanfa'a. Hadithi hii chini kanaambia dhaifu, rawahu Ahmad wa Nasai wa dhaafu Sheikh, akaidhofisha Sheikh Albani fi dhaif al-Jami, katika dhaif al-Jami. Angalia namba hizo hapo. Hadithi kasema ni dhaifu, lakini hebu tutizame maana ya hadithi hii, halafu tena tuachiane kazi na udhaifu wake iko vipi. Man qatala usfuran, atakayeua chozi. Chozi Kiswahili kuna cho na kuna choo. Chozi Ni ndege huyu usfur. Na chozi ndo lile linalotoka kwenye nini? Kwenye jicho lile ni choo, na huyu ni choo. Chakula kimechacha au kimechacha? Kimechacha. Kuna cha na cha, kama kuna ka na ka. Katika mazungumzo yao ulikatika mti, kukatika, katika among au within, katika ni vipande, kukatika. Haya bwana. Kaa kitako, kaa mdudu baharini, kaa la moto, kaa kitako, kaa ni mdudu baharini. Kiswahili kina wenyewe na wenyewe ndio sisi pamoja na wewe na wengine kibao wanajifunza. Chozi, kuna paa na kuna paa. Paa la nyumba, paa ni mnyama yuko porini. Yote hayo alitunga mtu mmoja sentence, alisema nilimuona paa nikampiga bunduki ikalia paa, na yakapaa juu kwenye paa la nyumba. Zikawa kuna paa nne humo ndani na kila mmoja imebeba maana yake. We mzee ulovaa shuka, shuka chini, na we kijana ulioshika panda, panda juu ya mti. Muona zinavyotumika panda hizo? Huyu Sulemani ananichokoza katika mambo ya Kiswahili eh? Haya, turudi kwenye maudhui bwana. Hayo mambo ya lugha ni fani zetu pia. Man katala usfuran, atakayeua chozi, abathan, ni ndege huyu ambaye hata ukimuua huwezi kula, hupati kitoweo cha maana, hana nyama ya kuweza kukutosha wewe, bure tu. Aja atapiga kelele ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu, yaumal qiyama, siku ya kiyama, chozi yule. Waqala, na atasema, ya Rabbi, Mola wangu, sal hadha, na kuomba muulize mtu huyu, lima kataltani, kwa nini kaniua mimi, abathan, bure bure tu, walam yaktulni limanfaatin, wala hajaniua kwa manufaa yoyote. Kwa nini? Muulize. Tukitaka kuzungumzia haki za wanyama na Uislamu tuna mengi ya kusema. Hakuna haja ya kuonea viumbe vya Mwenyezi Mungu bila sababu. Ama ikiwa pengine kuna dawa, mtu ana ugonjwa wa pumu, kaambiwa dawa yake ipikwe pamoja na nyama ya chozi, hapa kauliwa kwa manufaa. Na ziko dawa za kienyeji zinazoendana na nyama za ndege maalum. Tumefahamiana? Zipo. Kwa hivyo ikifikia hapo sawa. Kama kuna wale kaa wadogo wadogo wale weupe, maji yakikupwa unaviona vinakimbilia kwenye mashimo vidogo vile vile, navyo ni dawa, vinachanganywa na mambo fulani, inakuwa matibabu kwa mtu. Sio sagaunga, yani fukulile. Kuna kaa anaitwa fukulile, ye anajifukulia mchanga alafu anajificha wote, kinabakia kile kidubwana cha juu tu kinachochomoza. Yule mbali yule anaitwa sagaunga au anaitwa fukulile pia. Alafu kuna vile vidogo vidogo vyeupe, mnavita nini? Chanje, kadondo, kila mmoja na jina lake. Kuna kadondo, kuna chanje. Yule mwingine mwenye TV yule anabeba kama TV, alafu jicho lake moja huku moja huku, anakuwepo mtoni au sehemu ambayo mto na bahari vinaingiliana, mnamuita nini? Kamavi. Kamavi yule. Haya. Kwa hiyo kuna viumbe humu. Sasa wengine ni dawa, kumuua kwa manufaa, kwenda ukamchanganya na dawa, hilo si tatizo. Unazitaka zote sasa hivi? Basi hatusemi hayo mpaka mtu aje alete sadaka yake ndo anafundishwa. Hayatolewi bure hayo mzee. Jiandae. Lakini dawa, hata hawa maji moto au koyokoyo, wale ambao wanafunga majani hivi kwenye mti alafu wanajaa mle ndani, wako wekundu, wako weupe weupe, wako wengine weusi, na wakati mwingine anakuwa sijui mfalme wao anakuwa mweusi na kichwa chake cheusi. Wale nao wanakaangwa pamoja na chumvi ya mawe, alafu ni dawa ya jambo fulani.
Nataka mimi nisomeshe mambo ya tibu hapa na mtaki kuleta sadaka zenu. Sitoi elimu yote. Hivi hivi bwana. Kidogo kidogo mimi nimepata kwa shida, nyinyi mhangaike. Mimi sikupata bure bwana. Nyinyi mnaitaka bure tu. Basi haya. Kwa hivyo kuviua viumbe kwa maslahi ya binadamu kama hayo itafaa. Tumefahamiana vizuri hapo? Itafaa. Lakini kama hakuna manufaa yoyote, unamuua bure bure tu, umeleta matatizo. Hata chura naye ni dawa, hasa yule mwenye mabaka mabaka, yule ni dawa ya ukoma. Ikiwa ndo kwanza mtu unamuanza mchanga, lakini unachanganywa na vitu fulani, sivisemi mpaka mtakapojiandaa. Twendeni. Kwa hivyo lima yaktuluni lam yaktulni limanfaa, kwa nini hajaniua kwa manfaa huyu, kaniua tu bure bure hivi? Hadithi hii ukitizama utaiona ina uzito mkubwa, pamoja kwamba uko kwenye mapokezi kasema ni dhaifu, lakini ukitizama maana alhadithi, na ndio maana hadithi dhaifu si zote zinazoachwa, zikipata nguvu ya maslahi ya dini, nguvu ya hoja ya aya, nguvu ya hoja ya Qur'ani, kama Mwenyezi Mungu aliposema wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Na waja wema wa Mwenyezi Mungu ni wale ambao wanatembea katika ulimwengu huu kwa unyenyekevu, hawaudhi kiumbe chochote, na wakisemeshwa na watu wapumbavu wao hujibu maneno ya amani. Ndio watu hawajui daraja za uwalii, ukafikia kuwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu mpaka wadudu wanakuombea dua, kwa sababu wao wanahisi kiumbe huyu kwetu ni amani, ni salama huyu, ya Rabbi mpe pepo, ya Rabbi mkubalie amali zake. Lakini ukishakuwa mkorofi wewe, ukimwona sisimizi unamkanyaga kwa kiatu, alafu unamsugua unamtumbua, wala hakuna sababu yoyote. Ukimwona kunguru yuko kule unatafuta jiwe unampiga, hakuna sababu yoyote. Ijapokuwa kunguru kumuua inafaa kwa sababu ya ukhabithi wake, lakini sio bure bure tu. Lazima uwe mtu wa amani kwa viumbe wengine ili upate daraja. Wayukrahu, na ni makruhu vile vile, inakarahiwa saidu tairi, kumuinda ndege au kuwainda ndege, amama firakhihi, mbele ya vifaranga vyake. Tumeruka. Kwangu mimi nimesema man qatala usfuran abathan ajja ila Allah yawm alqiyamati wa qala ya rabbi sal hadha lima qatalani abathan wa lam yaqtulni liman faa. Ngoma imekwisha. Wa yukrahu saidu tairi amama firakhihi, ndio kitabu changu kilivyoandika. Kwangu mimi amama, kwangu mimi imeandikwa amama, na mimi nakubaliana na amama, sio ayama. Ayama ni siku, kwa hivyo rekebisheni hiyo, ni amama. Hiyo mimu hiyo ye ichukue pamoja na hizo nukta mbili igeuke mimu. Hiyo ye na nukta mbili zichukue ugeuze mimu iwe amama. Leo kitabu umekiacha, ala, umemnyang'anya. Basi sawa, kwa sababu wewe sikio lako linakamata vizuri. Amama firakhihi, mbele ya vifaranga vyake. Unamwinda ndege mbele ya vifaranga vyake, yani kwenda kumchukua, halafu kaviacha vifaranga vikaona mama yao anachukuliwa. Tumefahamiana? Kwa sababu wale unawaacha kwenye uyatima mkubwa, na watalia sana wale, watasikitika sana, na lile tukio la kunyakuliwa mama yao litakaa kwenye mawazo yao muda mrefu, watakuwa wananungunika, na huenda wengine wakafa kwa majonzi tu. Kwa hiyo ni makruh mpaka kuna jambo kubwa. Lima ruwiya dhalika fil athari, kwa sababu imepokewa hiyo katika dondoo za masahaba. Akisema athari manake zaidi zinachukuliwa kwa masahaba, kama ilivyo kwenye fani ya mustalahul hadithi ambayo pia tunafikiria kuisomesha hapa. Imekwisha. Wayukrahu, na vile vile ni makruhu, dhabhul hayawani, kumchinja mnyama baina ya dai ummi, mbele ya mama yake, akaona kuwa huyu mwanangu anachinjwa. Limaruya, kwa kilichopokewa an Ibrahim bin Adham, kutoka kwa pana Ibrahim bin Adham. Kuna mtu anapigiwa simu hapa anatuletea tabu, tuko kwenye darasa. Kutoka kwa bwana Ibrahim bin Adham rahimahullahu, Mungu amrehemu huyo bwana Ibrahim Ibn Adham. Hakuwa katika masahaba, anaonekana alikuwa katika orodha ya matabiina, katika watu ambao wamewakuta masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini anapigiwa mfano kwa ucha Mungu na ananukuliwa katika maneno yake. Qala, akasema dhabaha rajulun ijlan, mtu mmoja alimchinja ndama wa ngamia. Ijli ni ndama wa ngamia, kama mtakumbuka katika kisa cha Nabii Musa. Akasema akaja Samiriyu fa nini fa qabadha qabdatan min athari rasuli, yako maneno, lakini anasema fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwarun faqala hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Katika sura Taha hiyo na sura nyingine imetajwa, lakini Taha ndio sana. Ijlan ni ndama wa ngamia, yani ni mtoto wa ngamia ndio ijl. Kwa hivyo alimchinja ndama wa ngamia baina ya dai ummi, mbele ya mama yake. Fa aibasallahu yadahu, Mungu akaupa ukavu mkono wake, yani yule mtu mkono wake ukapooza. Ikatokea karama tu ya mkono wa yule jamaa aliyechinja ukafanyaje? Ukapata kupooza kwa kumchinja ndama mbele ya mama yake. Haya yananukuliwa kutoka kwa Ibrahimu ibnul Adham. Usije ukasema ni aya ya Qur'ani au hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam au kauli ya sahaba, la. Tumefahamiana? Fasli hiyo imekwisha. Fasli inayofuata fi fadli itqi almamluki, katika ubora wa kumpa uhuru mtumwa. Leo mambo haya hayapo, lakini tunayasoma kama historia. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu anin nabiyi sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Abi Huraira Mungu amradhi, kutoka Mtume sallam amesema, man a'taqa raqabatan, atakayeipa uhuru shingo, mu'minatan, ya mu'mini, yani ya Muislamu, shingo hiyo ni ya Muislamu, manake shingo wao wakimaanisha mtumwa. A'taqa Allahu, ataacha huru Mwenyezi Mungu, bikulli udhwin minha, kwa kila kiungo cha yule mtumwa, udhwan, kiungo chengine, minhu, kwake yeye huyu Muislamu, minan nari, kutokana na moto. Lakini kwa uandishi wangu hii alifu imekaa karibu na a kwenye kitabu changu mimi. Hii alifu inatakiwa ikae karibu na wao. Kwa nini imekaa karibu na wao? Udhwan, baada ya wao tu kuna alifu, au imekaa karibu na mimu? Karibu na mimu ni kosa. Ile alifu inatakiwa ikae karibu na wao. Udhwan minhu, atamwachia huru kila kiungo kutokana na yule mtumwa, kiungo katika yeye huyu mtu aliyeacha huru, minan nari, kitachwa na moto. Hata mpaka yutaka farjuhu bifarjihi, mpaka utupu wake nao utaachwa huru kwa utupu wa yule mtumwa. Yaani kama ilivyokuwa umemwacha huru wote akawa huru, basi nayo viungo vyako vyote vitapewa uhuru na moto, havitaingia motoni mpaka ule utupu wake ukikaa, kwa sababu umempa uhuru na utupu wake, basi nayo utupu wako utapata uhuru, utaingia motoni. Muradi wake ni kwamba na wewe utakuwa huru, hutoingia motoni kama atakavyokuwa huru yeye. Akhrajahu al-Bukhari. Hadithi ikaitwa nani? Bukhari. Kwa hivyo haina mzozo mkubwa. Namba 2 kasema sahihi, rawahu al-Bukhari kwa namba hizo na Muslim kwa namba hizo. Kwa hivyo kuna ubora mkubwa wa kumwacha mtu huru kama alikuwa mtumwa. Kitu sema hayo yametupita sisi katika historia. Wa an Abi Umama radhiyallahu anhu, anajulikana sahaba huyu Abi Umama al-Bahili radhiyallahu anhu, ani nabii sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayyuma mri'in muslimin a'taqa mra'an musliman fahuwa fakakuhu lahu minan nari yujza bikulli udwi minhu udwan minhu wa ayyuma mri'in muslimin a'taqa imra'ataini muslimataini kanata fakakuhu kanata kullu udwin minhuma udwan minhu wa ayyuma imra'atin muslimatin a'taqat imra'atan muslimatan kanat fakakuha minan kanat fakakaha. Irabu hizi zitatupa tabu, tutazizama tena. Minan nari yujzi'u kullu udwin minha udwan minha, rawahu Tirmidhi wa sahahahu. Tuitizame tena. An Abi Umama al-Bahili radhiyallahu anhu anin nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ayyuma mri'in, mtu yoyote muslimin muislamu, a'taqa mra'an musliman, kampa uhuru mtu mwingine muislamu, Fahuwa fakakuhu lahu minan nar, huko ndo kuachiwa kwake huru na nini? Na moto. Hapa fahuwa fakakuhu, kwa sababu huwa itakuwa mubtada, fakakuhu itakuwa khabari, sawa, haina tatizo. Fahuwa fakakuhu lahu minan nar, huko ndo kuachwa huru kwake na nini? Na moto. Wasomaji wa khitma neno hili wanalikumbuka, Allahumma ja'alhu fakakan lahu minan nar, ewe Mwenyezi Mungu kifanye kisomo hichi kuachwa huru kwake na nini? Na moto, ndio fakaka. Na kuna dua wafuka asrana, na uache huru mateka wetu, fakka yafuku, basi itakuwa ni kuachwa huru kwake na moto. Yujzi kullu udhwi minhuma, kitatosheleza kila kiungo katika hao. Yujzi kullu udhwi minhu, kitatosheleza kila kiungo kutokana na yule mtumwa aliyemwacha huru. Udhwan minhu, kiungo kutokana naye. Hapo unaona alifu iko karibu na wao, udhwan minhu, itakuwa kile kiungo cha mtumwa uliyemwacha huru ndio sawa sasa na kiungo chako wewe kuachwa huru na nini? Na moto. Wa ayuma mriin, na mtu yoyote muslim ni Muislamu, aatakamraataini, kawapa uhuru wanawake wawili, muslimataini Waislamu, kanata, watakuwa wanawake wawili hao fakakahu, kwa sababu ya kana, khabar kana, itakuwa fakakahu, sio fakakuhu tena. Kanata, watakuwa wanawake wawili hao fakakahu, ndio kuachwa huru kwake, minan nari, na moto. Yujzi'u kullu udhwin, kinatosheleza kila kiungo, minhuma, katika wale wawili, udhwa minhu, kiungo kimoja kwake. Wa ayuma mraatin, na mwanamke yoyote, muslimatin muislam, aatakat, kampa uhuru, mraatan muslimatan, mwanamke mwingine muislam, kanat fakakaha, itakuwa ni kuachwa huru kwake, minan nari, na moto. Yujzi'u kullu udhwin minha, kitatosheleza kila kiungo kwake, udhwan minha, kiungo kwa huyu aliacha huru. Rawahu Tirmidhi, hadithi hii kaipokea Tirmidhi, wa sahahahu, na kaisahisha. Kwa hivyo kumkomboa mtu na kumpa mtu uhuru kutakusaidia na wewe kukukomboa na moto, ndio maana yake. Tumefahamiana? Allahumma, ewe Allah, ja'alna, tujalie sisi, min hizbika, katika kikundi chako, almuflihina, kilichofanikiwa, wa ibadika, na katika waja wako, as-salihina, waliowema. Tuseme amin. Maana shekhe kaomba dua na yeye kisha kufa miaka na miaka. Sisi yeye kama kaweza kuomba kwa kuandika, sisi tunakuwa wavivu kuitikia amin, inakuwaje? Tutakuwa watu wa ajabu sana. Nairudia tena, tuitikie sote. Allahumma ja'alna min hizbika almuflihina wa ibadika as-salihina. Amin. Haya. Alkabiratu thaniyatu wal khamsuna, kosa kubwa la 52 kwa fasaha ya Kiarabu la 2 na 50. Athaniyatu wal khamsuna, la pili na 50. Lakini sisi tunasema 52. Kwa hivyo sisi tunataja namba kubwa halafu ndio namba ndogo. Wao wanataja namba ndogo halafu ndio namba kubwa. Ndio mfumo wao. Adhal jari, kumuudhi jirani. Kumuudhi jirani. Zilikuwepo kasida zamani nzuri, halafu zikanyang'anywa na watu wa tarabu. Tunaogopa mpaka leo kuzisema. Kama ile majirani nao pia ni wazazi. Ilikuwa kasida nzuri sana vyuoni, wameichukua. Imegeuka tarabu, majirani nao pia ni wazazi. Sasa ukisema leo naambia shekhe anaimba tarabu yake. Kumbe kasida tumenyang'anywa. Wamezichukua, wamezitia vinanda, wamezitia miziki, zimehamia kule. Si zamani, mie kwa mwaka 75 tu nimepelekwa chuoni mwaka 75, nakumbuka hizo tunazisoma kama kasida kabla hazijatiwa vinanda. Yatima ni amana kwetu, wenzetu wametuachia, lazima tuwale, tuwale, ndiyo sheria, ndiyo sheria. Kasida ilikuwa kasida hiyo, nasema tumeporwa. Wazee wenzetu wametangulia, ni wajibu wetu yatima kulea. Hebu itizame maudhui kwanza. Hii ni maudhui ya taarabu kweli? Hii ni maudhui ya nini? Ya kasida. Uhasidi kama moto unavyounguza kuni, una maradhi ya joto, unayeyusha maini, si mzee si mtoto, hasidi hana Hana imani, hasidi hana imani, hata umtendee wema, kheri adui shetani, hasidi si mtu mwema. Beti ya mwisho anasema vimetuambia dhahiri vitabu vine vya dini, Taurati na Zaburi, Injili na Qurani, akhera hapati kheri, makao yake motoni. Tarabu gani hiyo? Tukiimba mtasema nini? Pana kamera. Uhasidi kama moto unavyounguza kuni. Haki ya Mungu. Na zamani misikitini, mimi nakumbuka msikiti Biziredi ilikuwa imeandikwa tena kwa Kiarabu, ittaqul hasada fa innal hasada yakulu alhasanati kama takulu naru alhatabu. Halafu ikaandikwa kwa Kiswahili, tahadharini na choyo au husda, kwa sababu husda inakula mema kama moto unavyokula kuni. Msikitini. Uislamu na utamaduni ni mada moja niliwahi kutaka kuitoa kwenye jitimai, na nilitaka kumwaga yote, wakanizuia wakasema huyu shekhe ataimba tarabu sasa hivi. Fitina mbaya wala hana haya. Hebu sikieni, fitina hayuko mbali, si mzee, si mweusi, si mweupe, hana ukweli, tumwepuke. Kasida ya Bagamoyo ikachukuliwa na kikundi cha Egyptian Dar es Salaam, ikaimbwa taarabu. Fitina mbaya wala hana haya, hebu sikieni. Haitoshi. Tumenyang'anywa yote haya, tumenyang'anywa. Harusi iwe ya kheri, tumenyang'anywa. Sisi tumekaa kitako tu, sisi hatuwezi kuwanyang'anya, wao wanatunyang'anya, wanachukua maudhui zetu, wanakwenda kutamba. Sisi tunaogopa hata kuzitamka kwamba zilikuwa zetu, pia tunatishana. Come on, mimi si mtu wa hivyo. Mimi ni mtu wa kusema ninaloliamini na ninalolijua. Ukilitaka chukua, ulitaki niachie mwenyewe. Lakini nitakwambia tumeibiwa, tumeporwa. Wamekuja watu wa dhikri kutusaidia. Zambi ya kusengenya sawa na fitina, Bwana Mtume kasema, zambi ya mwenye kusengenya sawa sawa na watu wanakwenda sana. Kidogo wamekuja kutusaidia watu wa dhikri, si kazi yetu kuwaponda tu, oh dhikri nani, wametusaidia. Turudi bwana. Alkabiratu thaniyatu wal khamsuna adhal jari, kumuudhi jirani. Kumuudhi jirani. Thabata fi sahihaini, imethibiti katika sahihi mbili Bukhari na Muslim, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehema na amani zimshukia amesema hivi, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu. Kaapa Mtume mara tatu. Na hapa kwa Mwenyezi Mungu hajaamini, haamini. Na hapa kwa Mwenyezi Mungu haamini. Na hapa kwa Mwenyezi Mungu haamini. Qila, pakasemwa na masahaba, man, nani huyo ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qala, akasema, man la ya'manu jaruhu bawaiqahu, ni yule ambaye jirani yake hana amani na vitimbi vyake. Jirani hana amani na vitimbi vya mtu huyu, bado hajaamini. Kumfanyia vitimbi jirani, kumfanyia maudhi jirani, kumpelekea makero jirani. Mtu akishakuwa hawezi kukaa vizuri na majirani zake, bado imani yake na wasiwasi. Tena Mtume kalisema mara ngapi? Mara tatu, tena kwa kiapo, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu. Alafu akawatizama masahaba watasema nini? Wakauliza, man ya Rasulullah, nani huyo ambaye haamini? Unakula kiapo wewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu mara tatu. Akasema ni yule ambaye jirani yake hana amani na vitimbi vyake, hana amani na makero yake, hana amani na mikasa na mambo mabaya anayomfanyia. Huyu hajaamini bado. Ai, kwa maana ghawailahu wa shururahu, vitimbi vyake na shari zake. Wa fi riwayatin, na katika mapokeo mengine, la yadkhulul jannata, haingii peponi, man la ya'manu jaruhu bawaiqahu, yule ambaye jirani yake hana amani na vituko vyake au vitimbi vyake, huyu haingii peponi.
Wasuila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam an a'dhami dhambi, juu ya kubwa zaidi dhambi inda Allahi, kwa Mwenyezi Mungu. Fadhakara thalatha khilalin, akataja matatu mambo. La kwanza, antajala lillahi niddan wa huwa khalaqaka, kumfanyia Mwenyezi Mungu mpinzani na hali ya kuwa yeye kakuumba. Unakwenda unamwabudu mwingine, unamshirikisha Mwenyezi Mungu na mwingine, ati anampinga yule. Anaweza kweli kumpinga Mungu kiumbe? Bure tu, ujinga huu. Wa antaktula waladaka, na kumuua mwanao, khashyata, kwa kuchelea, an yat'ama maaka, asije akala pamoja na wewe. Ndio zamani walikuwa wanaua watoto wao kwa kuogopea ufakiri. Wala taktulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum, msiue watoto wenu kwa kuchelea, kwa kuogopea ukata, kukosa riziki. Sisi tunawapa riziki wao pamoja na nyinyi. Na Mwenyezi Mungu anasema nahnu narzuquhum wa iyyakum, wao tunawapa riziki na nyinyi tunakupeni riziki. Hamna habari za kuua watoto. Wa antaznia, Mungu atuepushe madhambi hayo yote. Wa antaznia, na kuzini, bihalila tijarika, na mke wa jirani yako. Da, hii mto wa maji chumvi, tatizo kubwa sana. Kwa sababu gani? Jirani yako akisafiri anajua kuwa mke wangu akipata shida atapiga hodi kwa jirani. Kaingia jambazi, kaingia mwizi, umekuja moto, msaada anaupata kwa nani? Sasa we tena ndo unakwenda kuharibu. Una maana gani? Una tatizo kubwa kubwa sana tena. Na hii inachukuliwa kiasi vile vile kulinganisha na mabosi wanaozini na wafanyakazi katika ofisi zao, hasa wakiwakeza watu. Na hili ni kubwa sana, kwa sababu mume anaamini kuwa mke wangu yuko kazini na yuko salama, na wakati mwingine anarejeshwa usiku na bosi, unajua kulikuwa kuna kazi, kulikuwa tuna kikao na hivi, na wewe unajenga imani, kumbe wapi, rambaramba mwenzio anapiga pipi ya kijiti, mnashirikiana nyote. Hatari. Na hasa watu wenye madaraka na wenye mali katika ofisi zao wanapata mtihani mkubwa wa aina hii. Na wakati mwingine wanawake wenyewe wanakuwa chanzo. Hii nayo mada yake si ndogo. Inataka mtu kama mimi ambaye ulimi wake haujatahiriwa aimwage mbele za watu vizuri kabisa ifahamike. Hamna kuona haya katika mambo kama haya. Watu wa bara wana maneno wanasema, ukitaka kuua nyani usimtizame usoni, unaweza kumfananisha na mjombako ikawa kaja huruma. Piga tu, hamna kutizama usoni. Unamtizama usoni nini? Ukisema huyu kafanana na mjomba utafanya huruma. Hakuna cha mjomba. Nyani ukitaka kumuua usimtizame usoni. Kung'uta tu. Lazima tuelezane ukweli, na sie yetu yasemwe vile vile. Makosa wanazuoni, mashekhe wanaopumuliwa visogoni, wanaopumulia wenzao visogoni, tuambiwe transparent kwa ukweli. Sie tuseme na sie tuambiwe, ndio tutaheshimiana, kila mmoja atajua wajibu wake, kuliko hii kuogopana ogopana, sijui huyu anapita hivi, shekhe basi pana kamera pana nini, penye kamera ndo pasemwe. Haya, twendeni mtihani. Kwa hivyo kumuudhi jirani ndio nasoma. Wa fil hadithi, na katika hadithi nyingine, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yu'dhi jarahu, yoyote aliyekuwa na muamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho asimuudhi jirani yake. Kwa hivyo suala la jirani limeambatana na imani. Ukishakuwa wewe ukae vizuri na majirani zako, basi na imani yako vile vile ina tatizo. Na ili tujiseme sote, haina shekhe, haina imamu, haina maamuma, sote chonde chonde tukae vizuri na majirani zetu. Najianza mimi mwenyewe kujiambia nikae vizuri na majirani zangu. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Sijatakasika, lazima tuambizane ukweli. Waljiranu thalatha, na majirani wako namna ngapi? Tatu. Jarun muslimun qaribun, jirani muislam na ni jamaa yako. Qaribun lahu, karibu yake, maanake ni jamaa yake mtu. Hii siku hizi imepungua sana. Zamani watu wakikaa, ndugu wakikaa mtaa mmoja na vijijini kiunga kimoja, wanakaa hapa mjomba, pale si shangazi, pale nani. Lakini kwa sisi Waswahili na watu wa Asia Tumethibitisha kuwa tunagombana sana tukikaa karibu karibu, tukikaa pacha pacha hapo na hapo, ugomvi wetu unakuwa mkubwa na choyo tunafanyiana. Mwenzako akikaanga huko rosti, wewe huku mchuzi wako vidagaa vinaulizana, umekuja lini? Umekuja jana, kishindo cha leo. Vurugu, choyo. Kwa hivyo bora wakati mwingine mkae mbali mbali, mnatafutana kwenye mambo makubwa makubwa tu, mnasalimika. Na wakati mwingine nyewe mnaweza kupatana, wake zenu hawapatani, wake zenu wanapatana, nyie hampatani. Mashaka imepungua sana hiyo, lakini bado kwenye jamii za Kihindi ina nguvu kidogo bado, na baadhi ya jamii za Kiarabu ina nguvu kidogo, kama ile kuoana ndugu siku hizi imepungua sana kwenye jamii za Kiswahili. Mtoto wa mjomba kwa shangazi, mtoto wa mama mkubwa kwa mama mdogo, mtoto wa baba mkubwa kwa baba mdogo, imepungua sana. Lakini zamani ilikuwa ipo sana. Nayo vile vile mkigombana, kila mtu anachukua mwanawe, matokeo yake ugomvi wa ndugu. Kwa hivyo hiyo nayo ina mashaka. Lakini yaru muslimun karibu lahu, jirani Muislamu na ni karibu yake. Kwa hivyo karibu niko jamaa yako karibu. Lahu haqqul jiwari, atakuwa na haki ya ujirani, wa haqqul islami, na haki ya Uislamu, wa haqqul qaraba, na haki ya undugu. Atakuwa na haki tatu. Wajarun, na yuko jirani mwingine muslimun, ni Muislamu tu, si ndugu yake. Lahu haqqul jiwari wa haqqul islam, atakuwa na haki ya ujirani na haki ya nini? Ya Uislamu. Waljaru lkafiru, na kuna jirani wa dini nyingine, si Muislamu. Lahu haqqul jiwari, atakuwa na haki ya ujirani tu, hayo mengine yatakuwa yamekwisha. Umeona kawaeleza majirani namna ngapi? Namna tatu. Wa kana Ibn Umara, na alikuwa Abdullah bin Umar radhiallahu anhu, lahu jarun yahudiyun, anaye jirani Myahudi. Fakana idha dhabaha shata, akawa akichinja mbuzi, yakulu, anasema ihmilu ila jiranina, ila jarina, pelekeni kwa jirani yetu Yahudi, minha, katika nyama hii mpelekeni. Anampelekea nyama akichinja mbuzi. Waruwi, anamepokewa anna aljara alfaqira, kwamba jirani maskini, yataalaku, atamng'ang'ania aljara alghani, jirani yake tajiri, yauma alqiyama, siku ya Kiyama. Wayaqulu, na atasema, ya Rabbi, mola wangu, sal hadha, muulize huyu, lima manaani maarufahu, kwa nini kaninyima wema wake, wa aghlaqa anni babahu, na akanifungia mlango wake. Haya. Kwa hivyo jirani atakuwa na haki siku ya Kiyama. Wayambaghi, na inatakikana, liljari, kwa jirani, an yatahammala adha aljari, avumilie wakati mwingine maudhi ya jirani. Yakizidi tena mwambie, jirani nimekuvumilia sana, lakini sasa tena hapa ishakuwa kero. Alikuwa kwa mwanamke mmoja zamani, kwa kusimuliwa kisa hiki, lakini watu wazima wa maeneo ya Mkunazini watakikumbuka. Alikodi chumba kinaelekeana na kibla cha msikiti, na hakuwa wa dini yetu ya Kiislamu, na kubwa kuliko yote alikuwa mlevi. Akishatoka kupiga gongo na mataputapu yake, anaanza kupiga makelele pale round about penye transformer Mkunazini kanisani pale, anaimba kupiga makelele, wakati mwingine anakojoa wima, mpaka anakuja zake, anafungua mlango huo alipokodi, ambao mlango wake unaelekezana na kibla cha msikiti fulani. Ana zogo usiku, mara anaanza kufua, anaimba aloanza peke peke usiku, huku anafua. Sasa ikawa inakera watu, wakamfuata shekhe fulani. Wakati huo Zanzibar ina mashekhe mustajabu dua, tunapiga makafara, tunaomba, tunasali rakateni, sisi tunafanya vipi? Mpaka anatokea kiongozi mwenye huruma, ndo anahurumia watu wetu wanatoka jela. Dua zetu hazifanyi kazi. Zama zile watu dua wakizipeleka zinakwenda na hazichukui muda, zinajibu, mustajabu dua. Na ndo silaha kubwa ya Muislamu kuwa na dua, akamwomba Mungu akaitikia. Tukikosa hili hatuwezi mapambano dhidi ya makafiri sisi na dhidi ya shetani.
Wakamwendea shekhe katika msikiti mmoja wapo, akijulikana sana huyo shekhe. Akaambia basi nendeni mkampe nasaha kwanza, hatuwezi kufanya lolote sisi, lazima tumpe nasaha. Wakaambia shekhe, huyu bwana asikii nasaha ya mtu. Akaambia basi nendeni mkamwambie shekhe fulani anakwambia haya unayoyafanya anakera majirani. Alipoambiwa akasema, ah, shekhe huyo shekhe gani soko kadobi akatakata, msitutishe bwana kwa raha zetu. Aliporudi majibu yale akasema basi nendeni mkanunue tende ratili moja. Tende tu ratili moja. Zamani tende zinapimwa kwa ratili. Tende hii wapewe watoto mayatima tu wale, halafu kusanyeni kokwa nileteni mie. Kokwa za tende tu mimi nazitaka, lakini wale mayatima tu. Enzi hizo watu wapo wenye shughuli zao, tumewapoteza. Tunaweka mikakati ya kuwarudisha, inshallah itafanikiwa. Kiwaandaliwe, sio wao watarudi hivi hivi tu. Kapewa zile kokwa, akasema zitieni kwenye kitambaa cheupe, zikatiwa. Usiku kucha akakaa na kalamu ya mwanzi na wino wa ngisi, anachovya alafu anazichora chora tu zile kokwa, hajulikani anachora nini. Akamaliza akasema leo kabla hajarudi mkazitupe kidogo kidogo moja moja, kuanzia round about pale kuingia kanisani mpaka kwenye mlango wa nyumba yake, na zikibaki nyingine zipenyezeni chini. Basi msiniulize kitakachotokea. Watu wamekwenda zao. Kafika saa 6 usiku, sijui saa 7, anaanza kupiga kelele tangu round about mpaka mlangoni kwake. Kuingia ndani, kafungua mlango, katoka mbio. Hakurudi tena, katuma gari ilikuwa mala kuchukua mizigo kwa hama chumba kile. Watu wakapata salama. Wako wapi leo hao? Dachi, tukuandae bwana, tukuandae au kizazi kinachokuja. Sasa turudi kwenye maudhui. Zanzibar ilikuwa inatisha wakati huo, ilikuwa ndio mwelekeo wa Afrika Mashariki. Kila mtu akitajua habari ya Zanzibar na Uislamu anashtuka, kwa sababu walikuwa kwa watu wazito. Tumewapoteza, matokeo yake sasa tunahangaika. Tufanye kazi. Moja ni kusoma, na pili kuongeza ucha Mungu. Yatakuja inshallah, na Zanzibar itarudi katika hadhi yake inshallah taala. Haya bwana, kwa hivyo hilo moja. Wayambaghi liljari an yatahamma adha aljari, na inatakikana kwa jirani kuvumilia maudhi ya jirani mwenziwe. Fahuwa min jumlati lihsani ilayhi, kwani ni katika jumla ya kumfanyia wema huyo jirani. Jaa rajulun ila nabii sallallahu alaihi wasallam faqala, alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallam akasema, ya Rasulullah dullani ala amalin, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu nioneshe kitendo, idha qumtu bihi, nitakapokisimamia kukifanya, dakhaltu jannata, nitaingia peponi. Faqala, akamwambia kun muhsinan, kuwa mtenda mema. Faqala ya Rasulullah kaifa a'lamu anni muhsinun, vipi nitajua kuwa mimi ni mtenda mema? Qala, akasema sal jiranaka, kamuulize jirani yako. Fa in qalu, au majirani zako. Fa in qalu, wakisema annaka muhsin, kwamba wewe ni mwema kwao, basi fa anta muhsin, wewe ni mwema kweli. Wa in qalu annaka musiun, wakisema wewe mbaya, fa anta musiun, wewe ni mbaya kweli. Du, bonge la mizano leti dalili kwamba jirani anaweza kumtathmini jirani yake, ingawa ana majirani siku hizi nao wameharibika. Wakikuona unavaa vizuri au hawavai vizuri watasema mwizi, lakini kama majirani wakiwa wema watatoa taswira nzuri kwako kuhusu unavyoishi. Dhakarahu al-Baihaqi, hadithi kaitaja al-Baihaqi min riwayat Abi Huraira, katika mapokezi ya Abu Huraira. Wajaa an nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, na imekuja kutoka Mtume sallam kasema, man aghlaqa babahu an jarihi makhafata ala falaysa bimu'minin wa laysa bimu'minin man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu. Hatari. Anasema Mtume sallam, man aghlaqa babahu, atakayefunga mlango wake anjari dhidi ya jirani yake, yani kila akimwona anafunga mlango asije akagonga hapo wala akaja, makhafata, kwa kuogopea, ala ahli, juu ya familia yake, wa malihi, na mali yake, falaisa bimuminin, huyu hana imani. Walaisa bimuminin, na hana imani vile vile, man la ya'manu jaruhu bawaiqahu, yule ambaye jirani yake haamini juu ya vitimbi vyake. Wote wawili, yule ambaye anamsababisha vitimbi mwenziwe siye, na yule ambaye anamuogopa mwenziwe na hana ubaya wote naye siye. Parefu Mombasa waliimba fungeni milango anakuja.
Bwana nipe pesa, watoto wana njaa, fungeni milango, anakuja. Yaani ilifika mahala ilikuwa mtu omba omba mpaka majirani wakimwona wanafunga milango,